Ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyomalizika hivi karibuni mkoani Tanga imeacha neema kwa wananchi wa wilaya ya Handeni. Na katika michezo, uzingatiaji wa maadili kwenye kazi za sanaa na habari umetajwa kuwa miongoni mwa vichocheo vikubwa vya maadili katika jamii na ustawi wa sanaa na wasanii nchini. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Siku chache baada ya kumalizika kwa ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Tanga, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani humo wamemshukuru Mheshimiwa Rais baada ya agizo lake la kutaka hospitali ya halmashauri hiyo kutoa huduma za matibabu ya mifupa na kukabidhi shilingi milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya mifupa kwenye hospitali hiyo kuanza kutekelezwa.
Dr. Kisaka Kachua ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Handeni, ambapo akiongea na Channel 10 amesema tayari timu ya madaktari bingwa watano kutoka taasisi ya mifupa MOI imeshawasili kwenye hospitali hiyo na kufanya tathmini kwa ajili ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais, na hapa anaeleza umuhimu wa uwepo wa matibabu ya mifupa kwenye hospitali hiyo.
Hospitali yetu hii inahudumia sana majeruhi wa ajali, na majeruhi wengi wanapata mivunjiko mikubwa ya mifupa ambayo tunatoa rufaa kwenda aidha taasisi ya mifupa MOI au kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa Bombo, na kote huko ni mbali. Lakini kwa ujio huu ambao ametoa maelekezo ya kuanzishwa kitengo maalum cha mifupa hapa kwetu ni faraja kubwa.
Hali hiyo imepelekea baraza la madiwani pamoja na wananchi wa halmashauri ya wilaya Handeni kutoa shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais kufuatia ziara yake ya kikazi ambayo imekuwa na mafanikio makubwa mkoani Tanga na hasa kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Handeni.
Kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni tumenufaika licha si tu kwa yeye kufika kwenye halmashauri yetu, lakini ni kati ya halmashauri ambazo za mkoa wa Tanga ambazo alifika na akatuachia fedha. Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake alipokuwa anaongea na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni alitoa kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa wodi.
Pakiimarika kuwa hospitali ya mifupa hapa, basi wananchi wa Handeni watapata huduma, lakini wananchi wa karibu, kwa mfano hapa wilaya ya Chalinze tunaopakana nayo hapa na wilaya za Korogwe, wote watakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo hapa patakuwa ni kimbilio na msaada mkubwa, na kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa kuliona hili.
Na sisi kama viongozi wa bodaboda na hususan wakazi wa Mkata, kwa kweli hapa mitano anabeba, na tumwambia bebe tena na tena zaidi ya tena, yani kwa sababu ni msaada mkubwa sana hapa kwetu. Ukiangalia barabara ni barabara kubwa, ajali nyingi sana zinatokea hapa, lakini unakuta watu mpaka mtu atoke hapa aende Tumbi au Muhimbili. Kwa hiyo kwa hospitali ikiwepo hapa Mkata ya mifupa itakuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hilo tumwombee mama na asirudi nyuma kwa hilo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amewataka wananchi wa kijiji cha Kasumo wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma kuthamini mchango wa serikali ya awamu ya sita katika maendeleo ya huduma za kijamii wilayani humo.
Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana Kahimba iliyopo katika kijiji cha Kasumo wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma. Amesema ujenzi wa barabara za lami, madaraja, zahanati, shule na huduma za maji ni jitihada za serikali katika kipindi cha miaka 4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hivyo wananchi wanapaswa kushukuru kwa kumpigia kura za ndio wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu.
Juzi kuna mmoja aliniambia wanashukuru sana Mama Samia, wameona barabara nyeusi. Nikasema barabara nyeusi ndiyo nini? Kumbe ndiyo hiyo hapo eh? Si ndio? Sasa huyo ni Mama Samia. Alafu muende kupiga kura, wanakuja watu wanawaongopea ongopea hapa, mmekaa miaka mingapi hamjaona hiyo barabara nyeusi? Si ndio? Hii ardhi silikuwepo. Ni miaka mingapi hii shule haikuwepo? Hata ile zahanati ile. Kwa hiyo niwaombe sana kwa kiti cha urais, jamani, heshima tunayoweza kumpa shukurani Mheshimiwa Rais ni kumpa mitano tena.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Mpango ameupongeza uongozi wa mkoa wa Kigoma na wilaya ya Buhigwe kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa shule ya wasichana ambayo itakuwa na kidato cha kwanza hadi cha sita kwa masomo ya sayansi.
Sasa nataka kuwaomba nyinyi kwanza, nyinyi mliopata nafasi ya kuja, tuseme ndio kifungua mimba cha shule ya sekondari ya Kahimba, muitumie nafasi hii vizuri, msome kwa bidii. Ninatamani sana tuje tupate wataalamu ambao wametoka hapa, kama ambavyo tunasikia wengine walisoma Weruweru, wengine walisoma Tabora Girls, wengine si walisoma wapi, shule kubwa kubwa zile zenye majina makubwa, Kilakala. Ninatamani sana sasa tuanze kusikia watoto waliofanya vizuri sana shuleni, tena masomo ya sayansi, wanatoka shule ya sekondari ya wasichana ya Kahimba kwenda kusoma shule ya msingi Muyama. Na katika kuangalia tu bado niliona watoto wa kike nao wanavyohangaika hivyo hivyo kwenda mbali. Hili ndio lililonisukuma kusema tufanye jitihada tujenge shule ya sekondari ya wasichana karibu na mahali ambapo watu wanaishi.
Salum Pelembo, Channel 10.
Serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko imetoa tani 50 za mbegu za alizeti kwa wakulima mkoani Geita, ikiwa ni mkakati wa serikali ya mkoa wa Geita kuinua kilimo cha zao hilo.
Akipokea mbegu hizo kwa ajili ya kuzisambaza kwa wakulima wa wilaya zote za mkoa wa Geita, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema wamekusudia kulima ekari zaidi ya 25,000 ikiwa ni mkakati wa kuondoa wananchi kutegemea shughuli za uchimbaji wa madini pekee.
Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tunaenda kubadilisha sura ya uchumi wa wananchi wetu, si tu kwa maana kutegemea kwenye mambo ya uzalishaji wa madini ya dhahabu, lakini vile vile waamini kwamba wale wakulima ambao wanashughulika na kilimo waamini kwamba serikali inafanya jitihada vile vile za kuwawezesha ili waweze kufikia malengo ya kujitoa kwenye umaskini.
Zitakapokuja kwenye ngazi ya wilaya, tutashirikiana vyema na wakurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na wakuu wa idara za kilimo kushuka chini kwenda kwa wakulima ili walau malengo ambayo yamekusudiwa yaweze kufikiwa.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko Sezalia Makota amesema mbali na mamlaka hiyo kutoa mbegu hizo kwa wakulima, watawajibika katika hatua zote kuanzia upandaji hadi soko.
Lengo la mamlaka ni kuhakikisha kwamba hatua zote kuanzia upandaji kwa nafasi, upandaji kwa kuzingatia muda na hatua zote hadi mauzo ya alizeti hii, maafisa wetu na sisi kama COPRA mamlaka tutahusika.
Zimezingatia taratibu zote za kilimo bora, zimechambuliwa na kuandaliwa vizuri. Tuna uhakika kwamba watakuwa wamezingatia pia mbegu yenye kuzalisha mafuta mengi.
Faida kwa mfugaji, atapata mashudu kwa ajili ya kunenepesha ng'ombe wake au mbuzi, walishaji wa kuku, lakini pia tutauza mafuta.
Kutoka hapa Gedeko mjini Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Makatibu wasaidizi 139 wa Tume ya Utumishi wa Walimu Tanzania kutoka wilaya zote Tanzania bara wamepatiwa mafunzo ya kuwajengea uwezo ambayo yanalenga kuwawezesha watumishi wa kada ya ualimu kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi ili kuondoa malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwa walimu.
Jumla ya katibu wasaidizi wa Tume ya Walimu 139 wamekutana hapa mjini Tabora kujengewa uwezo. Akifungua mafunzo hayo ya siku tatu ambayo yanatolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu Atupele Mwambene ametoa rai kwa washiriki kwenda kusimamia maadili kwa walimu.
Kwa tafadhali tukasimamie maadili ya walimu, lakini kwa kutanguliza mbele malezi, kwa sababu nyie ni walimu ambao mna uzoefu, mmepitia changamoto ambazo leo hii mnazisimamia au mtaenda kuzisimamia katika kuzitatua. Simamie malezi kwa walimu kwa kuwakumbusha maadili Yao katika kutoa huduma.
Paulina Mkwama ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu, anakiri kumekuwa na ukiukwaji wa maadili kwa baadhi ya walimu, hivyo mafunzo haya yatakuwa mwarobaini.
Kwa baadhi yao kuna ukiukwaji wa matumizi ya sheria, kanuni na taratibu katika utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo Chuo cha Utumishi wa Umma wametuandalia mada ya utaratibu wa kusimamia masuala ya nidhamu kwa walimu, lakini pia taratibu na hatua za kushughulikia makosa mepesi na makosa mazito kwa walimu.
Mafunzo haya pia yanaelezwa kwamba yamekuja wakati mwafaka ambapo serikali tayari imetoa ajira kwa walimu zaidi ya 14,000 kote nchini ambao nao watakwenda kupatiwa elimu ili waweze kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Hawa vijana wanaokuja walimu wapya hawaelewi ualimu ni nini, japokuwa wamejifunza kule chuoni. Wanavyofikiria ualimu wanafikiri ni kupata tu mshahara na kurudi kufanyaje, lakini hawajui maadili vizuri. Tunakwenda sasa kuwaweka vizuri, kuwapika, kuongezea kile walichokipata chuoni.
Lengo letu ni wawe watumishi bora, waishi utumishi wa umma, wakae kwa amani, wafanye kazi yao vizuri, wazalishe, tupate walimu wazuri, tupate wanafunzi wazuri, tupate marais wa baadaye.
Na kwa kufanya hivyo basi tutaboresha utoaji wa elimu nchini Tanzania na kufanikisha lengo la maendeleo ya taifa letu na kumsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.
Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Pemba kwa kushirikiana na Shirika la Hifadhi ya Wanyama Pori na Rasilimali za Bahari WCS wamekutana na wadau wa maendeleo kujadili mpango wa uanzishwaji wa maeneo ya hifadhi katika mwambao wa bahari ya Pemba.
Akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika ukumbi wa Kilimaweni, mkuu wa wilaya Wete Abdalla Rashid Ali amesema kuimarishwa kwa maeneo ya hifadhi kutasaidia ukuaji wa uchumi kupitia sekta ya utalii na kilimo.
Hili limekuja sio tu kwa kudhani, imekuja kwa sababu ili taifa lolote lipige hatua kimaendeleo, lazima liweze kuzitumia rasilimali zake ambazo ziko katika taifa hilo. Na sisi kama Zanzibar, rasilimali yetu kubwa ni swala zima la bahari. Hivyo kuitumilia bahari inavyopaswa, tunaweza kufikia ndoto zetu za maendeleo endelevu katika nchi yetu hii.
Mapema afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salimu Mohamed Hamza amesema ushirikishwaji wa wananchi utasaidia kuifanya hifadhi kuwa endelevu. Mapema afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salimu Mohamed Hamza amesema ushirikishwaji wa wanajamii utasaidia kuzifanya hifadhi kuwa endelevu.
Tumeanzisha utaratibu huu ili kuhakikisha kwamba tutakapoanzisha zile hifadhi, basi jamii tayari wameshafahamu kipi kinachoendelea, na wao wawe ndio sasa wadau wakuu wa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hifadhi zile zinakuwa endelevu, lakini pia wanatoa mashirikiano ya kutosha kuhakikisha kwamba bahari yetu inakuwa salama.
Na hifadhi haina maana ya kwamba kuzuia kutumia bahari, bali ni kutumia bahari kwa uangalifu zaidi na kwa faida ya kizazi cha leo na kinachokuja.
Nilikuwa naomba tuanzishe kama wenyewe anaita hotlines, namba za simu, kiasi ambacho mvuvi anapokuweko baharini akipata lolote, kama labda amepotea, amezama, amenini, basi hii hifadhi ya jamii iwe ni mtu wa mwanzo kuweza kukimbilia kwenda kutatua hili tatizo.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha.
Kiwanda cha kutengeneza sukari cha TPC kilichopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kimeahidi kufanya ukarabati wa miundombinu ikiwa ni pamoja na kutengeneza mifereji na kuweka kingo za kuzuia maji yanayoingia kwenye vijiji vinavyozunguka kiwanda hicho ili kuzuia mafuriko kwenye makazi ya watu katika msimu wa mvua unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Afisa uendeshaji wa kiwanda hicho Jafari Ali amebainisha kwenye mkutano wa wananchi katika kata ya Arusha Chini ulioandaliwa na diwani wa kata hiyo na kueleza kuwa kiwanda hicho ni mdau katika kusaidia miradi ya maendeleo kwenye vijiji hivyo ikiwemo ujenzi wa shule, zahanati na miundombinu ya barabara.
Ya kwamba tena tutashirikiana na nyinyi tusafishe mfereji ule unaotoka Samanga Kuteremka chini ili uweze kupitisha maji hayo na usije ukawa sehemu ya kuchangia mafuriko kwenye eneo la kwetu. Lakini pia tulisema tutaangalia uwezekano wa kurusha kitu kinachoitwa ndege nyuki. Siku hizi kuna teknolojia, unarusha kile kindege kinakwenda zaidi ya mita 500 juu, kitachukua ramani yote tuweze kuona maji yale yanayotoka Ndongaa yanayoteremka chini na hatimaye kusambaa tena kwenye maeneo Masaini, ambayo pia huwa yanaweza kuleta kusababisha kuharibika kwa barabara inayotoka Mikocheni kubwa kwenda Mikocheni ndogo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Moshi Vijijini Morris Makoi akaelezea mipango ya utekelezaji ya miundombinu ya barabara sambamba na kukabiliana na tatizo la mafuriko kwenye vijiji vya ukanda wa chini ambavyo ndivyo vinavyoathirika pindi masika yanapowadia.
Na wengi wanaopata maathiriko kubwa ni Mikocheni kama kijiji, kwa maana Arusha chini, Mabogini, Kahe Magharibi na Kahe Mashariki. Kwa hiyo nilitoa hoja kwamba tutafute njia, kwa sababu serikali imetenga karibu bilioni 15 kwa ajili ya kuhakikisha inakomesha mafuriko katika kata za Kahe Magharibi, Kahe Mashariki, Mabogini na
Akizungumza kwenye mkutano huo maalum kwa ajili ya kuwaelezea wananchi juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM, diwani wa kata Arusha Chini Leonard Waziri akaelezea miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali, pia akaelezea mafanikio ya kudhibiti uvuvi haramu kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu.
2024 sekta ya uvuvi imeimarishwa na kumepata mafanikio yafuatayo. Moja, mauzo ya mazao ya uvuvi yameongezeka kutoka tani 13 mwaka 2020 hadi tani 49 kwa mwaka 2024. Namba mbili, kuongezeka kwa mapato ya fedha kutoka shilingi milioni 5 katika mwaka wa 2021 hadi kufikia shilingi milioni 30 katika kipindi cha mwaka 2024. Tatu, wananchi kupatiwa elimu ili kuondokana na uvuvi haramu na utunzaji wa mazingira ya bwawa la Nyumba ya Mungu.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Wananchi wa mtaa wa Nyeburu uliopo kata ya Buyuni Ilala, Dar es Salaam wamelalamikia mamlaka ya maji safi na mazingira DAWASA Kisarawe kwa kushindwa kufikisha huduma ya maji kwa zaidi ya miaka miwili sasa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wamesema licha ya mamlaka hiyo kushindwa kufikisha huduma ya maji kwa zaidi ya miaka miwili kwa wananchi hao, lakini bado wanaendelea kupatiwa ankara kwa ajili ya kulipia huduma hiyo.
DAWASA watu tumevuta maji, lakini ndugu mwandishi wa habari, ninavyokueleza mpaka sasa huu mwaka wa pili, wakazi wa Taliani miti mirefu na Nyeburu, kipande ambacho watu wameweka maji, maji hayatoki takriban miaka miwili hadi miwili na nusu. Wale wasoma mita ambao ni waajiriwa wa DAWASA wanakuja wanasoma mita, manake bili yako ilipoishia ndio wanakuja kusoma kila wakati. Kama wale wasanii wanavyoimba wasema bili zinatoka lakini maji hayatoki.
Tulipata tumaini la kuletewa maji ya DAWASA. Wenye kukopa tukakopa ili mradi tulipie, wengine tulilipia 300,000, wengine walilipa 200,000. Sisi wamama bado tunahangaika na maji mabondeni. Tunaomba serikali tufikirie wamama wa Nyeburu.
DAWASA kama walivyotuahidi mwanzo na kutuletea mabomba tukakopa na pesa ili mradi tupate maji, tunaomba watuletee maji. Kama hawawezi basi wanakuja kusoma mita za nini? Mpaka sasa hivi wengine mabomba hamna, mita zao zingine wametoto wameshabembea zimeng'oka. Tuna maji ya chumvi ambayo tunayategemea sasa hivi ambayo tayari wameshatusambazia, lakini ni chumvi. Chumvi lake labda udekie, sio kusema eti utaoshea vyombo. Huwezi ukaogesha, hata mtoto hawezi kuoga. Sana sana wanakuja kuzidi kutukera, tunaohangaika na maji.
Tunaomba mtusaidie tupate maji. Inatulazimu mpaka tunaenda mabondeni kutafuta maji. Tunaomba mtusaidie maji.
Katika kikao cha kujadili kero mbalimbali zinazokabili wananchi wa Nyeburu, mwenyekiti wa mtaa huo Sadati Rwetabura akawaomba wananchi kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho wataalamu wanaendelea kupata ufumbuzi wa kero hiyo.
Mtandao wa maji ndani ya Nyeburu upo, lakini maji yalikuwa hayapatikani. Lakini kwa namna injinia alivyotueleza, maji sasa kuanzia mwezi huu wa tatu, swala la maji linaenda kuwa historia. Kwa hiyo kwa wakati huu tuwe na subira kidogo, maji na uhakika kuanzia mwezi wa tatu huu ambao tupo yataenda vizuri. Nichukue fursa hii kumshukuru Rais Mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu kwa namna anavyoendelea kumtua ndoo mama kichwani.
Kufuatia malalamiko hayo, mwakilishi wa meneja wa DAWASA Kisarawe Mhandisi Erasto Mwakilolele akatolea ufafanuzi wa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha mamlaka hiyo inarejesha huduma kwa wananchi hivi karibuni.
Na huu mradi tayari umeishazinduliwa. Kinachofanyika sasa hivi ni utekelezaji tu kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yanakosa huduma ya maji. Tumeisha sema ndani ya mwezi huu hali hii itatengamaa, na ndicho ambacho tunakifanya sasa hivi. Miundombinu ile ya zamani tunaiingizia kutoka kwenye miundombinu mipya ili kusudi maji yaweze kufika. Na ni kweli kabisa tutaingia kusambaza maji, lakini kuna wananchi hawa ambao tunataka tuanze nao miundombinu ambayo ilikuwepo lakini walikuwa hawapati. Tunaanza na hawa watu waliopo, ndipo tunaendelea na kusambaza huduma ya maji maeneo yote ambayo yalikuwa hayana maji. Maendeleo kama tunavyofahamu ni mchakato, na mchakato huu kila mwananchi anapata maji safi na salama.
Ahmad Nandonde, Dar es Salaam.
Sasa ni katika ngwe ya michezo ambako tunaelezwa uzingatiaji wa maadili kwenye kazi za sanaa na habari umetajwa kuwa moja ya kichocheo kikubwa cha maadili katika jamii na ustawi wa maendeleo ya sanaa na wasanii hapa nchini.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi wakati wa hafla ya ufunguzi wa mafunzo ya siku mbili ya uzingatiaji wa maadili kwa wasanii na waandishi wa habari yaliyoandaliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu nchini.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara kwa mara amekuwa akitukumbusha Watanzania kuwa tusiziache wala kuzipuuza mila na desturi zetu nzuri, maana mila hizo ndizo zinazotutanabahisha katika kaumu ya binadamu ulimwenguni kwamba hawa ni Watanzania.
Warsha hizi au mafunzo haya yatakuwa ni endelevu. Wale wanaokumbuka wa Baraza la Sanaa Taifa tulianza mwaka jana pale Serena Hotel, tulikuwa na wasanii 100. This time tumeongeza sasa 300, tena kesho tena 300. Kwa hiyo tutaendelea na warsha hizi za kukumbushana kuhusu swala zima la uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa.
Katika hatua nyingine, Profesa Kabudi amewataka wamiliki na waandaaji wa vipindi vya redio na televisheni kuzingatia maadili, huku baadhi ya wasanii wakizungumzia umuhimu wa mafunzo hayo.
Katika eneo la television kumekuwa na baadhi ya vipindi na maudhui yasiyo na maadili ikiwemo muziki na filamu, hali inayofanya maudhui yasiyo na maadili kuoneshwa na kusambazwa kwa wasikilizaji na watazamaji mbalimbali. Kupitia baadhi ya vipindi vya redio kumekuwa na mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyokiuka mila na desturi zetu, na baadhi ya watangazaji kutumia maneno yasiyo na staha, yasiyo na tafsida, linalochangia kuporomoka kwa maadili.
Utamaduni wetu pamoja na maadili yetu katika kazi ya kisanaa, kwanza kututafsiri sisi kama Watanzania, lakini pili kuongeza kipato kwa nchi yetu.
Kwa sababu kweli kazi zetu za filamu, hasa sisi tunasimama pia kwenye majukwaa, inabidi tuwe na maadili mema, tutumie kauli thabiti, tuwe na mionekano mizuri. Hayo yote ndio maadili, na sanaa yetu isiwe ya kushusha watu. Maana wengi wanasema wasanii bwana, wasanii bwana.
Tunafanya content lakini tunashindwa kuelewa nzuri ipi, mbaya ipi, lakini leo unapata fursa kabisa ya kuelekezwa kitu gani kizuri, kitu gani kibaya, maadili yanaenda vipi, content hii inahusiana na maadili.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.